Wayad'u al-insanu, na ana tabia mwanadamu ya kujiombea bishari, kujiombea mambo mabaya. Wayad'u al-insan, anajiombea mwanadamu yeye mwenyewe, nyingine mali yake, saa nyingine watoto wake, ana tabia ya kuombea bishari, kujiombea balaa. Yaani siku nyingine ukifanya jambo kidogo tu umpata mtihani, waanza balaa gani, si bora nife bwana. Pengine mtoto tu kakukera bwana, mitoto hii bwana, bora hata ijifilie mbali, imempumzike bwana. Saa nyingine mali yako mwenyewe tu pengine imetokezea mtihani, katokezea mwizi, kaiba kidogo, presha imekupanda bwana, kila siku atia na presha, bora unaiombea balaa. Huu ni urithi, lakini tumerisi kwa baba yetu Adam alayhi salam. Inapokelewa hadithi imesimuliwa na sahaba Salman al-Farisi pamoja na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma au anhum, wanasema baba yetu Adam alayhi salam alipopuliziwa roho, roho alianza kupuliziwa kupitia kichwani. Basi ilipo ya kichwani kafika pahala macho yakafunguka, akawa anaona, ikaenda kabla kufika miguuni akataka kusimama, haijafika miguuni roho ndio hiyo haraka hiyo pupa. Yani tumeumbwa na pupa pupa, wewe ataka jambo lako likifanya liwe tu halijaa pale, waomba maangamizo wewe. Baba bwana akaamua kutaka kusimama hata bado. Kwa hiyo tumerisi huko. Ndio yasema wayadu insan, anajiombea mwanadamu bishari, anajiombea dua mbaya sana. Duaahu bil khairi, kama vile anavyojiombea khairi. Tuko pamoja? Duaahu bil khair, hapo kuna nini hapo jamani? Maja nini? Tashbihi baligha eh? Yani hivi wayad'u al-insanu bisharri kaduaihi bil khairi, lakini adatu tashbihi imeondoshwa na wajhu shabahi umefanyaje? Umeondoshwa. Fasara tashbihan baligha, kwa hiyo sasa imekuwa ni tashbihin baligha. Wayad'u al-insanu bisharri, anajiombea mwanadamu mabaya. Duaahu bil khair, kama vile ambavyo ana tabia anavyotakiwa anavyojiombea khairi. Unapotaka khairi unajiombea tu, huna kisisi. Yani ajiombea balaa kama vile anavyopaswa kujiombea khairi, ndio anajiombea balaa. Hiyo tabia si nzuri. Wa kana al-insanu ajula, na amekuwa mwanadamu ni mwenye pupa, ndio maana ataka mambo yake yawe tu, hayajawa ndio mtu anaomba balaa. Saa nyingine nyumbani huko watu wanakerana tu, mtu na mkewe, picha kidogo imekwenda, wanasema siku imeharibika, basi mwingine amuombea mwenzake balaa, usirudi huku, si ndio? Mungu ajalie uende usirudi, akama hakurudi ajalia hapo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna jambo tu limemkera. Sasa yeye anapokerwa na jambo hutaka wakati ule ule liondoke, halijaondoka ataomba balaa. Si kitu kizuri. Tumekatazwa jamani kujiombea mabalaa na kuwaombea watoto wetu na mali zetu na wenzetu, tusiombe. Kule nyuma hatukupita nafikiri sisi, kwa sababu nafikiri, lakini mlipita, kwa sababu nakumbuka mimi nilikuja kuchukua kwenye sura Al-An'am lakini huko nyuma si mlisoma huko, alikuwepo nafikiri Sheikh Mula alikuwa akiendesha. Kule nyuma Allah anasema la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawl. Sawa eh? Allah hapendi, la yuhibbu Allah, hapendi Allah al-jahra, yani kudhihirisha maombi mabaya. Al-jahra bisu'i, yani kudhihirisha maombi mabaya, min alqauli, katika maneno, kumuombea mtu maneno mabaya. Allah hapendi usidhihirishe. Illa man dhulima, akatoa isipokuwa yule aliyefanyaje. Kama mtu kakudhulumu shekhe, unamwambia Allah mpige radi huyo, radi mpige na kitu gani? Ni hata Mtume salama alitaja kwa majina, Ndio, Allahumma alayka bi fulani wa alayka bi fulani wa alayka bi fulani illa man dhulim. Lakini wewe hujadhulumiwa, kisha shekhe waapiza tu wewe. Allah hapendi, la yuhibbu, hapendi kabisa. Ndio yad'u al-insanu bi sharri du'ahu bil khair, anajiombea mwanadamu vibaya sana shari, anajiombea du'aahu bil khair, kama vile anavyojiombea khair. Aomba shari kama kwamba aomba jambo zuri vile anavyojiombea. Kwa nini anafanya hivyo? Sababu ni kwamba wakana al-insanu ajula, mwanadamu amekuwa ni mwenye pupa. Wayad'u al-insanu, anaomba mwanadamu lijahalihi, kwa sababu ya kutokujua kwake maskini, basi hujiombea ala nafsihi, dhidi ya nafsi yake, wa waladihi, na dhidi ya mwanawe, wa malihi, na mali yake. Inda alghadhabi, anapokasirika huwa hajui tena, anajiombea bishururi, kujiombea shari tu. Mithlu duaihi li nafsihi, tena anavyojiombea shari kama anavyojiombea mwenyewe, bil khairi, kujiombea khairi. Falau stajabna, lau Allah anasema tungekuwa twaitikia duaahu, maombi yake, bishari, yale anayojiombea shari, ala halaka, ingekuwa hakuna kiumbe tena, wote washaangamia. Ingekuwa vile watu wanavyojiombea Allah apokea pale pale anajibu, wengekushaangamia. Mitoto hii bwana, bora Mwenyezi Mungu ailani, akailani kweli. Mie bwana mke gani, bora angekuwa sina mke, akaondoshwa kweli, ukawa huna mke. Mume gani, si bora nkose, ukakosa kweli. Ingekuwa Allah aitikia hizi pupa zenu mlizo nazo, basi wengekushaangamia wengi, wengi wengekushaangamia. Inda alghadabi bishururi mithlu duaihi li nafsihi bikhairi falau stajabna duaahu, tungekuwa twajibu twaitikia dua yake bishari, anavyoomba vibaya, la halaka, kushaangamia. Wa halaka malahu, na mali yake ingekuwa pia ishaangamia, ana zote huwapiza hizo. Wa waladahu, na wanawe kishaondoka. Wa kana linsanu majbulan, na amekuwa mwanadamu ameumbwa kabisa ala alajala, ameumbwa kwenye pupa pupa. Walidhan, na kwa sababu ya pupa, fa innahu kad yataajal, basi anaweza akapapia jambo ma yadhuruhu, ambalo maskini lina madhara, naye akalipapia akajiombea, bora nife, bora sijui tukose. Kuna mmoja alikuwa na matatizo na mumewe, tena sababu kaoa. Kafanyaje? Kaoa mke wa pili. Basi bibi mkubwa akakasirika, akaanza kuomba balaa, siku hizi ana pesa ndio maana Mungu amjalie, bora awe masikini awe hana kitu, hafanyi hivi. Sasa akiwa hana kitu hafanyi, si ndio mtakula ugaga wa meno? Lakini asema bora, maana akipata tu basi. Wayadu al-insanu, anajiombea mwanadamu lijahlihi, kwa sababu ya jahali yake aliona, ujinga wake alionao, kujiombea ala nafsihi mwenye, maana unamuombea huyu afukarike kwa mfano, wakati yeye ndiye baba wa nyumba, ye akatafute ndo mje nini. Haya, wewe si ujumbe, si balaa itakuja na kwako mwenyewe. Mungu ajalie ukatike mguu huko, nenda mwana kwenda. Anajiombea lijahalihi ala nafsihi wa waladihi, kumuombea na mwanawe. Saa nyingine mtoto pengine katuvuka adabu kidogo, basi ilo apizwa analochezea mbwa mkubwa we, ingegeuzwa mbwa kweli akakubwekea pale, usingefanya. Inda alghadhabi, lakini yote hayo yanatokea pale wanapokasirika, wanajiombea bishururi, kujiombea shari. Mithlu duaihi, kama anavyojiombea linafsi mwenyewe bil khairi, ndio hivyo hivyo. Falau stajabna, lau tungekuwa twaitikia duaahu, maombi yake, bishari, ya kuomba shari, la halaka, angalikushaangamia huyo. Wa halaka malahu, na mali yake ingeangamia, wa waladahu, na mwanawe. Wa kana linsanu majbula, Na amekuwa mwanadamu ameumbiwa kabisa ala alajala, ameumbiwa pupa. Walidha, na kwa sababu hiyo, fa innahu, hakika mwanadamu kadi yataajalu, anaweza akapapia ma kile ambacho yadhuruhu, chenye kumdhuru, ya akakipapia na akakiomba kile, kumbe halina maslahi ile unaloliomba wewe. Waja'alna al-laila wan-nahara ayataini, tumeufanya usiku na mchana ni dalili mbili zinazoonyesha uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Famahauna ayata al-laili, basi tunaondoa ile dalili ya usiku, kiza chake tunakiondoa. Waja'alna ayata an-nahari, tukaleta dalili ya mchana, mubusira, watu wakapata kuona, wakaenda na pirika zao. Litabtaghu, ili wakatafute fadhla, riziki, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Lakini upande wa pili, walitaalamu, Allah kaleta usiku na mchana huo watu wapate kujua adada sinina ndio walhisab, wapate kujua idadi ya miaka na hesabu nyingine mbalimbali. Mwaka ili upate kujua mwaka umeisha, basi uje usiku na mchana upishane, ukitoka huje huwa sema siku imekwisha, mpaka unapatikana sasa hivi siku 30, mwezi ngapi huu, mwezi gani, mpaka unatimia mwaka. Kwa hiyo imewekwa usiku na mchana litaalamu kwa lengo jingine, ili mupate kujua adada sinina, idadi ya miaka, walhisabi, na hesabu nyingine, kujua siku, kujua wiki, kujua miezi, mtajua kwa kupitia usiku na mchana. Waja'alna al-laila, tukaufanya usiku, wanahara, na mchana, ayataini, ni katika dalili mbili zinazoonyesha uweza wa Allah. Famahauna, basi tukaondosha sisi ayata al-laili, ile dalili ya usiku, maana tunaondosha kile kiza, kama hichi kipo kiza sasa hivi, Allah mara baadaye anakiondosha hichi, yote kuonyesha kudra kwamba ana uwezo. We unafikiri kiza hichi nani aweza kukiondosha hichi ambacho kimetanda sasa hivi? Anayeweza kuondosha, maana mpaka anaondoa huyo, yaonyesha kwamba kweli ana uweza mkubwa. Wakati sasa hivi kulikuwa kweupe, halafu utajiuliza ule mchana umekwenda wapi? Mie mwenzenu hujiuliza maswali huwa sipati. Ule mchana ulikuwepo, sasa hivi hapa umekwendea wapi ule? Kuna store gani Allah kaustore sasa hivi, alafu baadaye atautoa uje tena? Na huu usiku ulikuwa wapi? Maana tukitaja usiku manake ni kiza, ukitaja mchana manake ni ule mwanga weupe. Sasa anayeweza kuwa kwamba kuna weupe wa mchana akaweza kuondoa weupe kukawa kiza, na kukawa na kiza akaweza kuondoa kiza kukawa kweupe. Hii Allah siku zote aonyesha ni katika dalili zake zinaonyesha kwamba ana uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo mambo haya Allah kayaleta kwa kazi nyingi, lakini kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza kaleta usiku na mchana, anasema kaufanya ni dalili watu waweze kujua uweza wa Allah. Kwa hiyo anaondosha kiza cha usiku, aleta mchana, lengo la kuwaletea mchana mubusira, wapate kutoa nuru waone, ili watu wapate kwenda na pirika zao. Litabtahu fadla min rabbihim rabbikum, mpate kutafuta fadhila za Mola wenu. Hapa usiku kila mmoja ukimwambia twende kazini hakuna, ila wachache waliokuwa kazi zao ni za usiku. Kwa hiyo kazi moja ni hiyo, lakini ya pili walitaalamu, ili mupate kujua kupitia usiku na mchana, adada sinina, idadi ya miaka, walhisabi, na hesabu nyingine mbalimbali, siku, wiki, utaujua kwa sababu ya kuja usiku na mchana. Wa kulla shay'in, na kila kitu, fassalnahu, tumekipambanua tafsila, upambanuzi uliokuwa wa wazi kabisa.
Waja'alna al-laila wan-nahara, tumeufanya usiku na mchana, ayataini, kuwa ni dalili mbili zinazoonyesha uweza wa Allah katika dalili zake nyingi tu. Famahauna, basi huondosha sisi ayata al-laili, ile dalili ya usiku, maana kiza chake tunaondosha. Waja'alna, tukaleta ayata nahari, dalili ya mchana, maana tunaleta mwanga, mubsira, wenye kuleta mwanga mchana huo. Lengo litabtahu fadla min rabbikum, mutafute fadhila za Mola ni riziki. Walitaalamu, na mpate kujua adada sinina hisabi, idadi ya miaka na hesabu mbalimbali nyingine. Wa kulla shay'in, na kila kitu, fassalna tafsila, tumekipambanua wazi wazi kabisa. Wa khalaqna al-laila wan-nahara, tumeumba usiku na mchana, alamataini, kwamba hizi ni alama mbili, dalataini, zenye kufahamisha ala wahdaniyati llah, juu ya upweke wa Allah, wa kudratihi, na uweza wake. Kwa nini? Lima fihima, kutokana na yale yaliyomo kwenye usiku na mchana, min al-ikhtilafi, kutokana na kupishana, fituli, katika urefu, walqasri, na upunguaji. Kuna kipindi usiku unarefuka kuliko mchana, kuna kipindi mchana warefuka kuliko usiku. Hii yote kuonyesha uweza wake Allah. Walharara, na joto, kwamba mchana unakuja na joto, walburuda, na baridi, kwa maana usiku Allah anautia baridi, unajisikia raha, wakoroma, ukapita upepo tu tena wewe. Faja'alna al-laila mudhlima, tukaufanya usiku kuwa ni wenye kiza. Kwa ajili gani? Liraha, kwa ajili watu wapate kupumzika. Hapa kila mmoja yumaji saizi aomba Mungu tumalize ndiye akapumzike. Kwa tumeuweka usiku liraha, tumeutia kiza kwa ajili ya raha, kupumzika, wanaumi, na kulala. Waja'alna an-nahara mudhi'a, na tukaufanya mchana ni wenye nuru. Lengo litabtaghu rizqa Allah, kwa ajili ya waja wakatafutie riziki za Allah, alladhi qaddarahu lakum, zile alizokukadirieni, bifadlihi, kwa fadhila zake. Walitaalamu, na mujue vile vile, bitaaqubihima, kwa kule kupishana kwake usiku na mchana, mujue adada sinina, idadi ya miaka, wama tahtajuna ilaihi, na yale yote ambayo mnayahitajia nyinyi, min hisabi, katika hesabu, auqatil shuhuri, nyakati za miezi, wal ayami, kujua masiku, wasaati, kujua saa. Wa kulla shay'in bayyanahu, kila kitu tumekibainisha, tabyinan, ubainifu ambao mzuri sana, litatamayazu al-ashya, ili vitu viweze kupambanuka na vitofautiana vingine. Wayatadhihu almuhiku, na apate kudhihirika yule mwenye haki, min almubtili, kutokana na yule mwenye batili ajulikane. Wa khalaqna al-laila wan-nahara alamataini, tukaumba usiku na mchana ni alama mbili, dalataini, zenye kufahamisha, ala wahdaniyati llahi, upweke wa Allah, wa qudratihi, na uweza wake. Lima fihima, kwa yale yaliyomo ndani ya usiku na mchana, min al-ikhtilafi, kutokana na upishanaji, fituli, kutokana na urefu, walqasri, na ufupi. Saa nyingine inakuwa ufupi hii ndefu, walharara walburuda, na vile vile tofauti ya joto na baridi, huu na joto, huu na baridi. Faja'alna al-laila mudhliman, tukaufanya usiku kuwa ni wenye kiza, liraha, kwa ajili ya kupumzika viumbe, wanaumi, na kulala. Waja'alna an-nahara mudhi'a, tukaufanya mchana ni wenye mwanga, litabtaghu rizqa Allah, ili mukatafute riziki za Allah, alladhi qaddarahu lakum, ambazo amezipanga na amekadiria kwenu, bifadhilihi, kwa fadhila zake. Walitaalamu, na pia mpate kujua, bitaaqubihima, kwa kule kupishana kwake usiku na mchana, mujue adada sinina, idadi ya miaka, wama tahtajuna, na mujue yale mengine mnayohitajia, ilaihi, kwenye mambo ya usiku na mchana, min hisabi auqati, kutokana na hesabu za nyakati, shuhuri za miezi, wal ayami, masiku, wa saati, kujua saa pia. Wa kulla shay'in bayyanahu, na kila kitu tumekibainisha, tabyinan, yani ubainishaji uliokuwa mzuri, litatamayazu, ili viweze kutofautiana, alashia, vitu kila kimoja kijulikane, wayatadhihu almuhiku, na awe wazi mwenye haki ajulikane, minal mubtili, kutokana na yule mwenye batili.